Nikamwambia salamu alaikum ya Rasulallah. Mimi alinikasirikia, akasema fatabassama tabassuman murghab, akasmaili, lakini smaili la mwenye hasira. Yani hata wakati wa kukasirika, lakini Mtume afichaficha angalau atabasamu, awe mumbasitul wajhi, anaficha huzni hizi. Sasa kitu cha umuhimu zaidi, nyakati mbili, mke wako jitahidi sana umpatie jumbe tamtamu wakati wa asubuhi. Ukiona hapa hajatoka kitandani, sukumie SMS. Wallahi Waislamu, tuulizeni sisi ambao tuna mke zaidi ya mmoja, na wala si aibu. SMS ni kitu kikubwa sana. SMS wallahi utaona ni kitu kidogo, lakini kinatengeneza maisha na ukurasa mpya. Tatizo la wababa, wana mlango wa kuingilia, hawana mlango wa kutoka. Mimi nawaomba wababa wasiondokage kimya kimya, waage. Baba ana mbwembwe, akianza kumwingia mwanamke anamtaka, hajapata alichokitaka. Angalia hizo SMS tamtam, I love you, nakupenda, sijui nini sijui nini, kidogo tu simu tena zile nini video call, yuko stendi huyo na pensi lake, angalia na trouser hii nimevaa hizi raba, naenda tu hapo Muhimbili, niko mwendo kasi, umeniona eh? Nakupenda wewe. Mwanamke anaona unamshughulika, anataharak nafsi yake. SMS, yani una chat. Mimi nakutana na vijana hata saa nyingine hapa kazini kwangu kabla hawajaoa, muda wote mpaka na nyang'anyaga simu, haya nenda kasomee rukia. Najua tu pengine wa chat na chumba. Yani hata mtu ukimwambia Sheikh salamu alaykum, vipi vipi, yani wako bize kweli kweli. Eti Sheikh Yusuf, ndivyo sivyo? Wallahi lazim message zinasukumwa, hata akilala atajipiga selfie moja hivi, ndio nalala hivyo mpaka anachukua shuka, good night, good night, message hivi. Lakini ama baada ya zawaji, ama baada ya kuoa, zile SMS tena zinafungiwa mlango wake, hazipatikani. Utakuta sasa yeye ndo anafunguka na wewe, anakuuliza vipi za asubuhi, sijui nini sijui nini sijui nini. Basi utasikia meseji ndogo tu, poa, ndo basi kwa heri, hasa akishaanza kumpata. Kwa hiyo jambo la mwanzo ni jumbe tamtam nyakati mbili. Wakati anatoka kuamka asubuhi, tafuta maneno mazuri, mtumie mke wako, kuwa mbunifu. Hivi sasa ukiingia kwenye Google ukitafuta hata SMS za mapenzi kama hujui, utaziona nzuri, zenye adab, zenye kumaanisha, zenye kuleta ukaribu. Ni kuacha kazi na kufanya kazi, lakini pia ndoa ni ibada kubwa sana. Ndoa ni ibada kubwa sana. SMS. Wakati wa pili ni wakati wa jioni, akiwa anaingia kulala pale. Wakati wa jioni, hata we mwanababa, hebu fikiria mwenyewe ule wakati unapenda hata we kufungua WhatsApp zako kutizama tizama pale, kuperuzi. Sasa time ile pale, basi wewe msukumie mke wako SMS. Uwe safari, ukiwa safari zidisha, au uko pale pale ndani, chukua simu yako ta mwambie mke wangu, angalia nimekutumia SMS. Na mara nyingine siku hizi kuna tasihili, kuna wepesi. Unaweza ukaingia TikTok tu ukaona message nzuri ya mashairi ya mapenzi umeipata, ikamate ile mtumie. Unakuta anafungua, unaona anacheka, anatabasamu, mume wangu kanitumia hii. Lakini hasa ya kuathiri, funga mlango, ya kuathiri ni ile pale ambayo ni uandike kwa mkono wake. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, inatakiwa kwa siku ufanye kazi moja muhimu mno. Jambo la pili, kuna kitu wazungu wanakiita LCC, Love Care Concern. Mwanamke ana njaa tatu na hizi ndo zimemtoa kwao. True love, njaa ya mwanzo.
Anahitaji hubban jamma, anahitaji mapenzi makubwa sana. Kwa hiyo jambo la pili katika mapenzi ni kumpa muda, lakini muda muhimu. Hapa pana shida kidogo, umpe muda lakini muda uliokuwa muhimu mno. Hatumaanishi asitambue kwamba uko busy, lakini mambo yako haya kidini. Jambo la kwanza ni Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la pili ni wazazi. Jambo la tatu ni mke kabla ya watoto. Lakini tafiti za kidunia so hawaangalii mambo ya Mungu nini, wanasema first of all, jambo la mwanzo kabisa ni your wife, ni mke wako kabla ya watoto na kabla ya rafiki na kabla ya kazi, kwa sababu mke ni partner, ni abiria ambaye huwa hashuki njiani mpaka mwisho wa safari. Hao wengine walioshikamana na maisha yako wote wanakuacha njiani. Na kipindi watoto ni wako, lakini watakuwa na watahitaji kwenda kujitegemea au wataolewa. Lakini mke akuzike umzike. Utashangaa mwingine akapenda watoto kuliko hata baba, mpaka anasahau kumbe hata watoto wametoka hapa. Haya makosa haya. Ndio maana silsila ya Qur'ani ikaeleza zuyina linnasi hubbu shahawati, kwanza kabisa minan nisa then wal banin. Qur'ani haikosei. Mapenzi makubwa bwana yapo kwa wake, baada ya wake watoto baadaye. Sasa huyu mke wako, kwa sababu ni kipande cha maisha yako, ni mrithi wako huyu, mweke mbele vyote ambavyo itakiwa uvipe muda. Unao marafiki zako, unao jamaa zako, unazo shughuli zako, hizi zisichukue nafasi ya mkeo, ni mwiko. Au mashehe zako wanaokuja mnaongea mpaka saa 5 za usiku, ambia la wati dhi kulli haqqin haqqahu. Haya maneno aliambia Sina Uthman ibn Mad'un na Mtume, inna libadanika alayka haqqan wa inna libatnika alayka haqqan wa inna lizawjatika alayka haqqan wa ata dhi kulli haqqin haqqa. Mke wako mpe haki, kwa sababu huyu bwana alikuwa haki zote anatoa, anasali usiku, anafunga mchana, hata ule muda wa tendo la ndoa alikuwa hana, si tendo tu kukaa kumpa mke wake time. Sayyidina Uthman bin Mad'un alikuwa hampi mke wake time. Mtume akamwambia ana atqakum wakhshakum lillah walaysa min albirri, kama ni Uchamungu mi zaidi yako Uthman, kama ni hofu ya Mungu mi zaidi. Asumu aftiru, mbona mi nafunga na naftari, wa usalli billail, usiku sinasali, wa utazawwaju nisa, na ninaoa. Wewe si una mke mmoja, mimi nina wake 11 ya akhi. An-nisau allati dakhala alayhinna ar-rasul 11 mra, na wake 11. Utaniambia nini? Wewe mke mmoja anakushinda. Kuna kitu mke wako anakosa, kampe. Angalia maneno ya busara ya Mtume, hampi mke wake time, hampi mke wake time. Kwa hiyo mapenzi bwana, Waislamu ndo wanaojua hubu mapenzi. Mtizame Nabii Allah Ibrahim alayhi wala nabiyina salatu wassalam, Sayyida Sara alikuwa yeye pamoja na Malikun Jabbar, amekaa pamoja na mfalme ambaye ana kila kitu, bainahu wa bainaha bighairi tarjuman. Mwanamke bihusni jamaliha la yatasawaruhu alaqli, kwa uzuri aliokuwa nao Sayyida Sara, akili yake imechanganikiwa, anataka kumfanyia machafu mtu mwenye dora yake, mwenye nchi yake. Lakini Sayyida Sara vile vitu alivyovipanda Nabii Allah Ibrahim katika moyo wa mke wake, alishindwa kufanya machafu pamoja na hofu ya Allah. Alisema kabisa, Allahumma in kunta ta'lam anni amantu binabiyika Ibrahim wa ahsantu farji illa li zawji fala tusallit alayya alkafir, usije ukansalitisha na huyu hata kidogo, angeghurulika. Lakini Ibrahim ni mtu. Israel hub tahsulul hub, panda mapenzi utavuna. Si tunavuna kero na majanga na vurugu, sababu mapenzi hatuna time nayo, hatuna time. Shekhe si muda dhikri, utamkuta msikitini kila siku na mashekhe wenzia. Hatusemi usitembelewe hivyo, Lakini muda wa mke, shekhe, naweza kuja nyumbani kwako eti mtu saa 2. Njoo, njoo shekhe, njoo, njoo Sheikh Saim, njoo. Mnaongea nini nyinyi? Wafikiri Mtume alivyokataza wa hadith baada al-isha, porojo baada ya isha, maana si dini, porojo baada ya isha. Mtume kakataza. Alikuwa anachukia mtu akilala kabla al-isha na baada ya sala hiyo kuanza kuporojoka, Mtume hataki. Kila mtu nyumbani kwake. Kila mtu nyumbani kwake. Siku moja kipindi hicho, kuna moja kati ya mashekhe, ni shekhe mkubwa taban, walimu wetu, si twasoma kwake, lakini mtu mmoja kaja katika labda dojo letu siku si nyingi. Sasa kuonesha kwamba anamudu yule shekhe, asema ngoja nimpigie mufti kidogo, lakini ilikuwa ni usiku saa 4. Sasa sisi vile tunavyomuogopa shekhe hatuwezi hata kumpigia hata muda wa kawaida, lakini yule kwamba ile mimi ni mtu wake, akanyanyua simu ampigia saa 4. Yaani shekhe, halo, salamu alaikum mufti. La mwanzo asema wewe bachelor hujaoa eh? Tukacheka sana. Ambia ni mimi, ambia hata kama ni wewe, kwa nini unanipigia simu saa hizo? Unataka nini? Haya, kila mtu aende kwa mkewe, sawa? Jazakumullahu khair. Sheikh akakata ile simu. Nilielewa sana maneno yale. Mimi na wewe usiku wa mke ndo wa kwenda kuanza kuzungumza hapo. Umerudi kazini asubuhi, umetoka mapema, basi kaa naye, kaeni mzungumze kidogo. Unaweza kufungua malaptop yako tu. Kuna video haijaruka, haijaeditiwa, afu kuna pole Sheikh Abdallah, lazima mfano. Lakini kuna magrupu ya WhatsApp na message ya 1000, bado hujaingia FB uanze kuchora chora wewe. Hii si sawa. Kwa hiyo mwanamke hahitaji muda wa makombo. Mwanamke anataka muda, lakini muda muhimu. Toka naye atoe sumu. Mwanamke huwa anatoa sumu kwa kusikilizwa na kuongea kwa wingi sana. Hili jambo la pili. Jambo la tatu muhimu sana ambalo mwanamke analihitaji ni kukumbatiwa. Mwanamke anahitaji kukumbatiwa. Haya mambo ya makumbatizi huyafanya wazungu, yaani wale ambao si Waislamu huishi Kiislamu. Mtume SAW salam alikuwa akikumbatia wakeze mpaka mchana Ramadhani. Si Ramadhani tu, mpaka wakiwa wachafu wapo katika period. Kukumbatia huku kumbatizi la mwanaume linakuwa lina vitamins, yatiha vitamins, vitaminat. Kuna vitamini ambavyo vinaingia, yani mwanamke anatibika. Unajua mwili wa mwanaume una madini, hajui. Mwanamke akijishika machuchu yake yanakuwa vile vile tu, lakini akishikwa na mwanaume tu yanakuwa. Akiishi na mwanaume tu hata ile sauti inabadilika. Angalia aliokuwa mke wa mtu na asiokuwa mke wa mtu. Yaani ili umjue mwanamke huyu katumika, muite binti yako kabla akiwa mwali. Fatma, abe, huyu ni mwali. Lakini akishakutana na joto hilo la baba, Fatma, abe, kishaisha huyu. Kishaisha huyu. Ndio maana wale wahuni wasema mke wa mtu mtamu, naam, kwa sababu ule ulaini unazidi. Sasa Mtume sa salama aambia Saida Aisha, taala, sogea, utakufanya nini ya Rasulullah? Nataka nikupige makamama, nikukumbatie. Asema ana mutahaid, muda mchache hitu nimepata uchafu mimi, si msafi. Mtume asema la haidhatuki laisat biyadiki. Allah, kwani hiyo hedhi iko mkononi mama? Mvaa vitambaa, njoo bwana. Akamkumbatia. Basi mwanamke utamsikia, muulize mkeo, we kitu gani hasa unapenda kwangu? Kuna mtu mmoja aliniletea kesi, akanambia, shekhe, kumbe wanawake wanafurahia kukumbatiwa. Nikamwambia kwa nini? Mke wangu kanifurahisha lakini kaniudhi kidogo. Nikamwambia kakuudhi nini? Basi juzi nilifika pahala nikamkumbatia, nilivyomkumbatia nikasikia piga kelele. Nikamwambia kwa nini unapiga kelele? Ambia samahani, nitakuudhi lakini naomba kila siku nikumbatie kama hivi. Ambia kwa nini? Nitakuudhi kidogo lakini si kwa ubaya.
Nikaa na hamu nisikie nini. Ambia wallahi yule mtalaka wangu huwa alikuwa akinikumbatiaga kama hivi, napenda sana. Akasema ameniumiza, kumbe wapo waliotangulia. Nikamwambia sasa huyu anaitwa nani yule? Shasahau katika zile sifa 15 za wanawake. Al-Annana. Sorry, Al-Hannana tahina kulla hin. Kuna mwanamke anaitwa Al-Hannana. Kila ukimfanyia hivi fulani naye alifanya hivi. Wasiwe na tabia hizi. Afiche, ajua ya maisha mengine. Basi yule bwana asema, da, shekhe, sasa nataka uniongezee material, nikafanye vipi nimpike yule bwana? Akamwambia hujakosea. Njoo hapa kwa walimu ufundishwe jinsi ya kukumbatia. Jinsi ya kukumbatia. Na mwanamke ili hizi kumbatizi zimuongezee sakan na utulivu na kumuondoshia stress, wanasema ziwe za mufaja, za surprise, sio za kumpanga. Kwamba bwana jiandae, nikija nitakavyokukumbatia hatari. Yaani wewe mvamie vamie tu akitoka hivi. Na kumbatizi bwana ya mke haiwi kavukavu, inaenda na mambo mengi, usipende niyaseme mengi, lakini haiendi hivi hivi. Na zile kumbatizi zinaenda pamoja na busu pia. Hizi busu hizi, kwanza mabusu ni sunna. Abdullah bin Huzafa Tasahami alibusu kafiri Roma huko. Kafiri baada ya kuwaua Waislamu twaghia wa Roma enzi hizo, kundi aliituma Amir al-Mu'minin Umar. Asema hal laka an tuqabbil ra'si wa khalli anka wa jami'u sara al-muslimina. Njoo ni busu nsikuweni. Asema aduwwun min a'da'illah, hili jambazi katika majambazi wa Mungu, hal uqabbir ra'sahu, ni mbusu. Ukijua busu lina maana, wa ukhalli anni wa an jami'u sara almuslimin, ili atuachie basi la ubali. Alienda akambusu, yani lile jikafiri lile taghia wa Rum kasisi alithamini busu la sahaba ili asimue. Wewe huoni, ufikiri busu ni jambo dogo? Hapa tukae tu hapa, aje mtu anakuona kama Ustadh Habib, unajisikiaje? Kuna kitu kinapita. Mtume sallallahu alikuwa anajua ugongaji wa Saida Fatima na anaamka aenda kumfungulia mwenyewe afu anambusu. Mpaka Umar alivyorudi Abdallah bin Khuzafa asema haqqun ala kulli muslimin an yukabbir ra'su Abdullah bin Khuzafa tasahami wa ana abada, faqama Umar faqabbara ra'sahu. Kila mmoja lazima ambusu huyu mwamba. Sasa mabusu yako ya aina nyingi. Hata ndani ya Ramadhani tunaambiwa wake zetu tuwabusu, lakini ndani ya Ramadhani kwa ishara. Haya mama, mama, haya mamake, hizo kwa ishara, kwa sababu busu la mke nalo lina mambo mengi vile vile. Unajua hata jicho la mke lina kazi sita, jicho la mke hasa ukilipatia lile busu lake. Kwa hiyo kuna busu la mama mzazi, kuna busu la ustadhi, kuna busu la shekhe, kuna busu la mke. Lazima uyajue, lazima ujue kwamba hili busu la msela mwenzangu. Na kama we kichwa ngumu, sasa lile busu la mkeo nenda kambusu msela wako uone kivumbi kitakachotokea hapo. Lazima ule ngumi. Kwa hiyo jambo la tatu sijui hili ni kumkumbatia pamoja na kumkisi. Wanasema jambo la nne ni kupiga picha za pamoja. Ni kupiga picha za pamoja, na ili wakaunganisha pamoja na kushikamana mikono. Hamna uwezo, mnapanda basi, basi omba pale kwa dada, naomba siti samani dada, ukae pale nikae na mke wangu. Nani asiyojua kwamba huyu ni mke wako? Kwa nini unaona haya? Miongoni mwa alama za mtu asiyokupenda, hapendi kukuintroduce hata we kama mke umpendi, upendi watu wakujua huyu ni mke wako. Jamani, ndivyo sivyo? Au sema kama watanicheka. Yaani kama umpendi, akipita tu hapa roho inauma. Unapita pita nini hapa? Kwani akipita kuna nini? Hata mwanamke kama hakupendi, hapendi kukutambulisha kwa marafiki zake. Eti yule nani? Takwambieni baadaye bwana, baadaye. Waambie sasa hivi, ambia kwa lazima, lazima. Na hata akiwa na sherehe hakualiki.
Lakini mke wako ni picha za pamoja ta. Umeona? Ni kushikana mikono kwa pamoja, mnazunguka mtaani, watu wanakuoneni, ili inatia raha sana. Umevaa kilemba chako kama hiki na mke wako ana nikab zake, mnashikana mikono, mnatembea. Hata mara nyingine mshakuwa watu wazima. Unajua ndoa ni dawa, na dawa itakiwa iathiri wengine. Yaani kuna baadhi ya maisha mnaishi, mnawahamasisha wale ambao hawajapata ndoa nao waingie katika ndoa. Mbona tunao mabinti wengi hawataki kuolewa wala kusikia hili jambo kabisa, kwa sababu baba na mama wanavyoishi kwa dhiki na kupigana kabisa, kwamba ikiwa wanaume ndio hivi mimi siolewi tena. Kumbe sio wanaume wote. Na hata kuna vijana wa kiume, jinsi utata wa mamake kwa baba, anaogopa kuoa. So mzee anazeeka kila siku. Kwa hiyo jambo hili la nne ni kupiga picha za pamoja. Lakini jambo la tano wanasema ni kupata muda wa kukaa chini na kuongelea mapenzi yenu. Hichi kikao ni muhimu sana. Kaa naye mke wako angalau kwa wiki mara moja. Mwambie mke wako, hembu tuitizame jamii na nichukuliaje mimi na wewe maisha tunaopitisha. Katika watu Ilala hii wanaoenjoy mapenzi, mimi na wewe tumo? Maana tumeelewa mapenzi ya naqata wa ibniha, ngamia na mwanaye wanapendana sana. Baina Adam wa Hawa wamependa sana. Baina Ibrahim wa Sara wamependana sana. Baina Sayyidina Muhammad wa Khadijatul Kubra wamependana sana. Mimi na wewe tuna historia gani? Wala si kikao cha lawama, jinsi usivyopendwa, jinsi ninavyokuchukia. Ni kikao cha kuzungumzia mazuri. Hili ni jambo la tano, lifanye muhimu sana. Lakini jambo la sita ambalo ni muhimu sana, jambo la sita, mke wako hata kwa bahati mbaya usimdanganye. Hii ni sumu ya mapenzi. Mwambie ukweli, hata kama ule ukweli utamuuma, hata kama utaka kuongeza jiko, na hata kama ule ukweli wewe utakugharimu, utakukosti. Lakini maisha haya fake life tunazokwenda nazo, uongo mwingi, unakuta baadaye akija kugundua ndoa inasambaratika. Ukiwenza si uadui, ni jambo la kheri. Waeleze wanawake ukweli. Hakuna maisha ya shortcut, maisha mafupi. Tengeneza furaha mikononi mwako. Anzimil haq. Ukiwa unamdanganya mkeo ni kumaanisha huna mapenzi na nyie si mwili mmoja. Mke na mume ni mwili mmoja, hakuna siri baina yenu. Ndio maana hata mmoja akitoa nguo hakuna anayeshangaa wala hakuna anayempisha mwenzie kwamba anavaa, hiyo hakuna. Bali unakuwa kama mtoto bana. Yaani usiku watu wengi wanakuwa kama wendawazimu, kama watoto. Kavaa koti, kavaa kanzu, kavaa nini. Lakini usiku mwenyewe bila sharti anatoa nguo moja moja, utafikiri katumwa. Kilemba kule, koti kule, kanzu kule, pajama kule. Basi hiyo singlet, bwana kulala tabutabu, vyote kila kitu anatoa. Na mara nyingine hata shuka hataki. Mara nyingine ni babu wa miaka 80 anamvulia mtoto wa miaka 16, kuonesha ni kitu kimoja. Sasa siri inapatikana wapi baina yenu? Ambianeni, mke wangu, lolote kubwa au dogo, tuambiane, tusifichane, hata kama linauma, tuelezane ukweli. We mtu anunua mashamba, ajenga majumba, mke hajui huyu. Siku ukifa madalali ndo wanachukua mali, si ndo wanaojua bwana. Sishike uadui. Mtume sallama mpaka anaambia mke wake, ukifurahi mimi najua na ukihuzunika mimi najua. Na ndio maana sifa ya mwanamke mwema mlioshibana, anajua kasiriko la mume. Yaani mume akikasirika hata ndani kwa ndani, mume ndo mtu wa mwanzo kujua. Allah anampa taufiki hii. La pili, hata ukiwa na jambo hata umfiche, anajua. Na anajua jinsi ya kukutuliza. So unaona Mtume alipotoka kule katika pango anaogopa, lakini alitulizwa na Sayyida Khadijatul Kubra. Naomba mambo mengine ni yaache, nikome hapa. Kuna wageni wawili wametufikia, kuna ndugu yetu kutoka Kenya atapata kilma yake, lakini nime watatu tena na Sheikh Haidar pamoja na nimeona kama chuma cha Mkuranga kapita, yuko hapa. Chuma cha Mkuranga. Tutafanya kipindi cha pili Kuwakirimu wageni hawa, alafu tupate kile kitu chenye tanwini kile kinaitwa chakulan, lazima uweke tanwini bwana. Sambamba na hili, tuijue afya yetu kwa kifupi. Kuna maradhi ya ulcers, yana dalili nyingi, kuwa na hasira. Maradhi ya ulcers nikimaanisha maradhi ya madonda ya tumbo, yanasababisha kinywa pia kutoa harufu, gesi. Lakini kuna maradhi mabaya watu hawayajui kwamba yanasababishwa pia na magonjwa ya tumbo, hemorrhoid, mashakiri albawasir. Tumbo likitengeneza gesi, mtu anapata choo kikavu. Choo kikavu, sehemu ya kujisaidia ni sehemu laini sana, unamkuta mtu anapata maradhi ya bawasiri. Kweli ziko bawasiri za koo za kifamilia, kwamba mama alikuwa nayo, baba alikuwa nayo. Lakini pia kuna bawasiri watu kwa sababu ya kujifungua. Lakini pia watu wengi kwa sababu ya ngiri au sababu ya matunda ya donda ya tumbo kupata choo kikavu hupatwa na maradhi haya ya bawasiri. Kwa kweli maradhi ya bawasiri ni maradhi mabaya magumu, yanamsababisha mtu kukaa hawezi na hatamani kula ili asiende chooni. Yale maumivu mara nyingine yanakuwa makali mno mpaka inafikia hatua mtu ile kujisaidia anapata maumivu mpaka anataka kuzimia. Sasa yakizidi yale maumivu yanatengeneza ugonjwa mbaya sana, ugonjwa wa kensa, wa saratani. Na ile saratani ikishatengenezeka kule, mtu kujisaidia kule ni ishu, ndo hufungwa, ndo hutobolewa hapa mbavuni. Utakuta wengi wale ambao, kuna watu wengi, kwa sababu sisi wengi si matwabibu, lakini watu wengi kila ukiwaona watu 20 wanazunguka pahala, basi kuna mmoja ana kifuko hapa anajisaidia kwa hapa. Haya ni mashaka makubwa sana. Na kupitia matatizo kama haya watu hufariki dunia kwa wingi sana. Kwa hiyo lazima mtu aichunguze afya yake. Vidonda vya tumbo ni vidonda ambavyo wengi vinawasumbua, na nikizitaja dalili zake tutakesha, lakini kuna mti ambao Mwenyezi Mungu kaubariki. Huu mti una majina matatu ninayoyafahamu, nitataja mawili tu kwa sababu. Jina la mwanzo unaitwa mremela. Jina la pili unaitwa mwegea. Mwegea, kuna mwegea tunda. Huu mti una faida nyingi sana, mti wa mwegea. Lile tunda lake kuna njia likitumika hurefusha kiungo cha uzazi cha mwanaume. Halafu yale majani yana kazi mbali, afu kuna mzizi mbali, ila magome. Yale magome yana tiba moja kubwa sana. Miongoni mwa tiba, magome haya Mwenyezi Mungu amejalia ya mwegea, kidonda chochote kinakauka one time. Wale ambao wamezoea kulima kupitia punda, ng'ombe, lile jembe wakilisukuma huaga wanatokwa na madonda wale wanyama. Basi wale wafugaji wanajua na watakuwa mashuhuda wa kauli hii. Basi huchukua magome ya ule mwegea, huyasaga ule unga wake, huwamwagia wale wanyama. Kidonda kikubwa cha mnyama wakuta siku mbili tatu kimekauka, analima tena. Lakini mtu kajikwaa pahala, basi hata ndani ya utumbo ni utumbo unakatika, unapata madonda. Kwa hiyo mmea wa mremela ukiingia sehemu kama ile, ule unga wake ukipita, ndo unakuta vile vidonda vinakauka dakika kabisa. Katika amradhu batnia dawa hii imewekewa ile mlemela. Lakini kuna dawa nyingine inashindana na mremela, ni unga wa avocado, parachichi. Yaani parachichi nimeshindwa kuitafakari hii dawa ilivyokuwa ina hatari. Yaani hii na mwegea vinashindana sana. Na kuna dawa moja duniani hatari kweli kweli. Yaani hii dawa ganda la ndani la firigisi ya kuku wa kienyeji, la haula. Yaani hivyo vidonda vimeshindikana, yaani vinanyamaza hapo hapo. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amejalia hapa Tanzania kuna baadhi ya miti wala nje huendi, hapa hapa ipo na wala haikatazwi, mara nyingine huota porini. Basi pia mwegea bwana, sema ujue ni wenyewe, maana ukienda Kariakoo hakuna dawa ambayo hamna. Hata ukiitunga kichwani tu, ukiipa jina utaambiwa ipo. Sawa eh? Kwa hiyo hivi viwili vimewekwa hapa. Lakini kuna yule mdudu wa H. pylori yule.
Katika wagonjwa wanaosababisha ulcers, H. pylori, kuna huu mmea wa alkasusi inammaliza. Kuna nkasusi mbali. Kuna kinywaji kimetokea nkasusi mbali jamani. Kuna mmea wa Kiarabu unaitwa alkasusi. Huu unashambulia wale H. pylori na vimelea vyote vya vidonda vya tumbo. Hapa katika dawa vimetajwa vyote, peptic no, wote wametajwa hapa. Lakini pia kuna tatizo la saratani. Jinja, tangawizi. Tangawizi bwana, hii ina madini kadhaa, ina vitamini B complex, lakini inatibu saratani zote. Lakini tangawizi ina formula, ukizidisha inakuwa shida kwa mtu wa ulcers. Kwa hiyo inatakiwa iwekwe haisikiki kwa kiwango maalum. Hivyo ingekuwa ni siku zile za kuchanganya tungesema basi nayo imewekwa ndani, na baadhi ya mimea nisimalizie sana. Mimi binafsi kwa ubize nilokuwa nao nilishapata maradhi ya vidonda vya tumbo. Alafu mimi ninazo formula hizi. Kuna Aliamza. Yaani wewe ingia tu katika internet andika Aliamza. Hii ni mbegu kutoka India. Ni dawa inaongoza duniani kwa ulcers. Yaani dawa ya hatari. Tena hiyo Aliamza unachanganya na kitu kimoja tu. Ukichanganya na kitu cha pili ni dawa ya moyo ya ajabu. Utafikiri ni mafuta ya habasoda ya Somalia. Maana mafuta ya habasoda ya Somalia ukinywa, yani moyo mkubwa utakiwa upelekwe pengine India uendi. Unapata nafuu. Unapata nafuu. Sasa hiyo Aliamza nayo dawa mbali ya ulcers. Kwa hiyo nazo dawa tatu, na amradh batnia, na dawa nyingine inaitwa fil mi'da, nyingine inaitwa majmua al-amradh al-butun, kitu kama hicho. Hizi dawa zote ninazo na zote ni konki 100 kwa 100. Ila tu mimi mapenzi yangu hii huwa naipenda sana. Kwa sababu hata ukinywa ina testi fulani, na hii imefanya ushuhuda sana hii. Ushuhuda mwingi. Kwa hiyo yule mtu ambaye amepatwa na tatizo hili tunamkaribisha. Hii ndege eti ndege, hii dawa imefika pahala ambapo sisi bado hatujafika. Hii dawa ilijaa Oman, utafikiri ndio inakotengenezewa hii. Hapo Marekani ishaenda sana, sijui na sisi tutaenda, lakini imetangulia. Zamani za kale ilikuwa watu wakija kuchukua dawa, mtu huja na stika. Hii stika ya muda mrefu tokea nipo Kiwalani nashindwa kuibadilisha. Maanake mtu anakuja na kopo lake, bwana nataka dawa kama hii. Jirani yangu katumia kakaa sawa, nataka hii. Sasa hata nikijaribu kuboresha niweke picha nzuri, mtu hataki. Hii ndi, mimi nataka yenye stika ile ile. Umeona, ni kitu kimemsaidia mtu. Kwa hiyo dawa hii ni nzuri. Lakini kwa kumalizia dawa hii, hata watu wakubwa katika nchi yetu hii baadhi wameitumia hii dawa na kupitia hii wamenipasisha. Hata baadhi ya vibali ambavyo nimeomba wamenipatia kwa sababu ya hii. Kwa hiyo nimshukuru sana rafiki yangu kipenzi, mwalimu wangu alionipa ujuzi huu. Ila nitumie fursa hii, kila anayetumia dawa hii, kwa sababu inshallah mia mia sijai kuona haijamfaa mtu, basi aniombee dua. Aniombee dua kupitia dawa hii. Na ina mambo mengi, sio hayo tu. Haya. Lakini mtu kama ashapatwa na bawasiri, basi atatumia pamoja na hii mashakiri bawasiri. Sina muda wa kuzieleza tena. Ila la mwisho kabisa, matibabu ya maishetani, majini, kupandisha ovyo, kueseka. Tunazo dawa 8, nimebeba 3 tu hizi hapa. Njooni msomewe mpate ruqya ya sheria. Njooni msomewe. Na hata watu wa Marekani niwakumbushe tena, njooni kwanza msomewe, kwa sababu tulitaka tutoke hivi karibuni, lakini tumeambiwa kuanzia mwezi huu wa 10 na 11 ile hali ya baridi kali inaanza kutokea, na sisi baridi hatuziwezi. Kwa hiyo hivi sasa naweza nikasema hatujaakhirisha safari, lakini mpaka tupate visa ambayo tumeomba itakuwa ni muda huo, itakuwa hapana, hatutoweza. Kwanza nyie wenyewe tukikufuateni kipindi hicho hamtoweza kutoka majumbani kwa sababu baridi ni kali. Hatukujua, lakini tungepangwa mapema, sasa hivi ingekuwa muda huu ndo tuko Marekani. Kwa hiyo inshallah.
Baadhi bado wanakuja, hata jana nilikuwa na wageni kutoka Oman, endeleeni kuja inshallah. Sisi hatuondoki kama wachawi kimya kimya, lazima tutoe taarifa ya nguvu kabisa. Kwa hiyo njoeni mpate dua, mpate ushauri, mpate counseling, lakini maradhi mbalimbali inshallah. Shimeni paji zetu ndio hizo mnazoziona. Angalia online ya Adelink Online TV, tizama vizuri. Makiri Online TV, Sangwa Online TV na TV nyingi, Qiblatain Online TV. Lakini usisahau pia na Kalam TZ Online TV na Sky Modern Online TV na Darasa Online TV, Omar Bakari Online TV, Mtoro Online TV na TV na TV, lakini na Othman Michael Online TV. TV za Kiislamu hizi unarejea marejeo, unaelimika kwa sababu na wewe baadhi ya dawa tumeziachia, tumewafundisha watu na watu wanafanya na nafuu wanazipata. Na si hivyo tu, pia darasa nyingi ndani yake mtapata. Sisi tuko Dar es Salaam, nchi ya Tanzania, Buguruni Rozana. Tuko Buguruni Rozana hapa. Karibuni sana insha Allahu Taala. Namba zinapita, mtatupigia. Sisi 24 hours, masaa 24. Hatukupi muda, sawa nchi zingine si huku usiku au mchana. Wewe tujihudumie wala usijali. Wajazakumullahu khair. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.